Siku ya leo Oktoba 20, 2023 imekuwa ni siku ya kihistoria kwenye mpira wa Tanzania, mpira wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu kwa mara ya kwanza mashindano ya African Football League yamefunguliwa rasmi na mchezo wa kwanza umechezwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni game ilikuwa ni kati ya Simba dhidi ya Al Ahly ya huko nchini Misri, na mchezo umeisha kwa mabao 2-2. Yes, ulikuwa ni mchezo mkali sana. Sasa katika ufunguzi wa mashindano hayo, msanii wa muziki kutokea Tanzania Alikiba alipata nafasi ya kuheadline hiyo show, yani kuwa muongoza burudani kwenye gemu hiyo kwa ujumla, kwenye upande mzima wa entertainment huku, na Alikiba aliperform ngoma yake moja na watu wakauliza, jamani, kwa nini Alikiba hajaperform? Unaijua Simba mnyama hajaiperform ile ngoma. By the way, akaperform ngoma yake ya Sumu ambayo amemshirikisha Mario. Ni bonge moja la performance. Ukiangalia Alikiba hajatumia nguvu kabisa alipokuwa anaimba. Hii inamaanisha kwamba vifaa vilikuwa ni vifaa vya kisasa. Unamsikia Alikiba anavyoimba, japokuwa aliimba na playback, lakini unamsikia Alikiba akiimba. Performance ya madancers ilikuwa ni kali, setup ilikuwa ni kali. Hapa tukapata jibu kwamba investment inatakiwa kwenye matamasha kama haya, kwa sababu ukiangalia kwenye mashindano obvious wasanii wakitumbuiza, sometimes huwa inatokea unakuta anachokiimba msanii kinachofika kwa mashabiki ni kitu kingine, yani sauti zinapishana ya msanii na beat. So sometimes imekuwa ni changamoto sana, lakini leo hii kuona vifaa vya kisasa, Alikiba ameimba vizuri pale na performance ilikuwa ni kali, kila mtu kamsifia Alikiba kwa kile ambacho amekifanya. In case you don't know, Alikiba anakuwa ni msanii wa kwanza kutokea barani Afrika aliyepata nafasi ya kutumbuiza, tunasema kwamba ku headline mashindano haya mapya ya African Football League ambayo ni mchezo wa kwanza umefanyika hapa Tanzania, lakini kutoka hapa Simba tena utaenda kukipiga dhidi ya Al Ahly huko nchini Misri. Angalia hii hapa show ya Alikiba, then drop comment yako.